Wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ama baad, leo tazungumzia mafhumu ya taa, utiifu katika aqida ya Kiislamu. Masala ya taa ni jambo la kimaumbile kwa mwanadamu. Tunaye ile kimaumbile ghariza ya tusukuma katika kutenda na kuishibisha ile hitajio ya ghariza, ikiwa ni ghariza kuendeleza kizazi, ghariza ya kutaka kuhifadhi maisha, ghariza ya kutaka kuabudu. Na msukumo huu huja na taa kimaumbile, na taa ikiwa itaachiliwa isukumwe na hawa, basi mwanadamu atakuwa ni mwenye kutii asiyofaa kutiiwa. Uislamu ulivyokuja kama dini kamili, kama mwongozo kamili inayofikiana na maumbile ya binadamu, wala haigongani na umbile, ikatambua sifa hii kwa mwanadamu na ikaifunga masala ya taa mahali maalum, na ukafunga mlango huu kiasi kwamba ikawacha kuwa kinyume na hapo inakuwa ni makosa kwa Muislamu kufanya taa juu yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ka ayati chungu nzima kwa Qur'ani ametaja masala ya taa, lakini Mtume alayhi salatu wassalam alivyotumilizwa na ujumbe wa Uislamu, huyu ni mtume walomwamini walishuhudia miujiza na wasiomwamini pia wakampinga walishuhudia miujiza aliyotekeleza. Ndani ya Rajab kulikuwa na Isra wal Mi'raj, kushuka kamwezi na miujiza tele ambayo Mtume alayhi salatu wassalam aliitekeleza, na miujiza iliyo hai ni Qur'ani. Hadi leo karne 14 naye imepita miujiza ambayo ya kuendelea, yatosheleza kwa miujiza haya watu kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haina haja ya amri kushuka, atiu Allah wa atiu rasula. Kwa sifa yake kama nabii, kama rasul, ilikuwa yatosheleza sisi kumtii bila kushuka amri. Lakini Uislamu haikutosheleza na jambo hili tu. Kwa wewe umeamini kwa Mtume alayhi salatu wassalam, jambo la kimaumbile utamtii, lakini la, imekuja ayati chungu nzima kwa Qur'ani katika taa kwa Mtume alayhi salatu wassalam, na masala ya taa ikaiongoza katika sheria ya Kiislamu. Ayati chungu nzima ikiwa ni atiu Allah wa rasula, mumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, fatabiuni wa atiu amri, munifate, munitii na mufate amri yangu. Hizi ni ayati chungu nzima kwenye Qur'ani. Asma'u wa atiu, sikizeni muyafate na mutii. Hizi amri zimekuja ni nyingi kwenye Qur'ani. Masala ya taa si jambo ambalo wewe unajisikia tu, nitatii fulani, nitatii kitu fulani, nitafanya mambo fulani, nitataa yako unaipeleka popote. Uislamu umeifunga taa na imani. Akida yetu imezalisha mafhumu juu ya taa. Kwa hivyo twaifunga taa kwa yale ambayo sheria ilikuja naye kama ilivyokuja katika wahi. Waman yutii llaha wa rasulahu yudkhilhum janna. Taa ndiyo sababu msingi ya kukuchukua katika janna. Kinyume ya taa ni kuasi. Kwa hivyo kujifunga na maamrisho na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sehemu kubwa ya shakhsia yetu kama Waislamu. Waislamu huteleza katika ile kujifunga na maamrisho na makatazo, huteleza katika shakhsia, hupatikana gaps katika maisha yake, huteleza kama walivyoteleza maswahaba wakabeba mafahimu kinyume na Uislamu, kama vile Mayahudi walivyochochea Maansar al-Aus wal-Khazraj, wakaileta ile hisia ya ukabila kati yao, wakasahau imani yao, wakabeba mafhumu ambayo ni makosa, wakarudia katika zile fikra za kijahilia. Waliteleza na ni maswahaba, ni maansari. Fadhil ibn Abbas bin ami yake Mtume alayhi salatu wasalam, katika haji alikuja binti anamuuliza Mtume masala ya dini.
Fadhil kwa ile urembo ya ule binti akawa yamwangalia, hataki kuacha macho pale. Licha alikuwa nadhratu fajaa, ni uone mara moja uondoe macho. Kazubaa pale Fadhil mpaka Mtume akamshika uso wake akaibadilisha. Watu teleza, lakini kuteleza huku sio kiasi ya kwamba sisi tuwavuka mipaka mpaka tuwakuwa ni ile shakhsia ya Uislamu hauonekani tena katika matendo yetu na katika kudhihirika katika jumla ya muamala yetu. Waman yutii rasula faqad ataa Allah, yoyote katika mtii Mtume alayhi salatu wasalam amemtii Mwenyezi Mungu. Taa ya Mwenyezi Mungu na mtume wake imeshikanishwa. Na kuna tafsiri ya aya ambayo leo yafasiriwa makosa ikapeleka taa mahala ambapo sipo. Atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Ulil amr, hakuna taa juu yao. Taa juu yao ni katika sharti, sio tu kuwatii. Kwani Mtume alayhi salatu wasalam aliweka kaida maalum juu ya masala ya taa pale iliposema kuwa hakuna taa kwa kiumbe kwa kumasi Muumba. Hakuna taa kwa kiumbe kwa kumasi Muumba. Hii ni kaida maalum. Kwa hivyo viongozi tulionao leo hakuna taa juu yao, kwa sababu wanaamrisha katika maasi. Tunaona leo kuna concert Riyadh ya kuchanganya watoto wa kiume na wa kike, jambo ambalo inakwenda kinyume na maamrisho na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunaona ndugu zetu ndani ya Gaza kutoka wanasema kuna ceasefire ndani ya Gaza kati ya Myahudi na Palestine, zaidi ya watu 500 wameuliwa, na hiyo ni ceasefire. Yuko wapi wa kuwakomboa? Majeshi katika makampi ya Hijaz, ya Jordan, Masr wamezuiliwa. Tunaona leo baadhi za ndugu zetu kwa kubeba ile hisia ya asabia, leo wamebeba bendera ya Myahudi ndani ya Somaliland. Hakuna taa katika njia hii. Taa ni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake na ulil amr ambayo inarudia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hakuna taa kwa viongozi ambao leo wanatambua dola ya Kiyahudi. Palestine nafaa kukombolewa. Yuko wapi Salahuddin ya zamani yetu? Leo tumejaa na Abdullah bin Salul ndio amejaa katika biladi zetu, mpaka ilivyokosa haya wanakaribisha foreign ministry ya dola ya Kiyahudi ndani ya Somaliland. Iko wapi taa kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake? Iko wapi fungamano yetu na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah? Ikiwa sisi leo tamkaribisha awe ni mgeni wa heshima mtu ambaye mkono wake imejaa damu ya waumini na anaendelea kuwachinja waumini usiku na mchana. Enyi Waislamu, jambo la taa ni jambo la imani, imefunganishwa na kitambulisho chenu nyinyi ya la ilaha illa Allah. La ta'ata li makhluqin bi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa kwa kiumbe kwa kumuasi Mwenyezi Mungu, hakuna. Hawa ni viongozi makarkosi makatuni waliowekwa na wakoloni katika biladi zetu. Taa yao iko katika White House, taa yao haiko kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ulil amri hawa sio katika ulil amri, hawa ni wakung'olewa katika biladi zetu, hawafuati kitabu wala hawafuati sunna. Mwenyezi Mungu alituonya weka taa yetu mahala ambapo haifai, pale alipotuambia ya ayyuhalladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin, mkiwatii hawa ahlul kitab watarudisha ninyi katika imani yenu nyuma, katika yale ambayo nyinyi mnafaa kujifunga nalo katika imani, mtabidi muyatupe kuwatii ahlul kitab. Hii ni wahi, hii ni Allah al-Khaliq aliyetumba sisi na aliumba makufar. Yeye ndo anajua yaliyo na vifua vyao, hakuna toa juu yao. Enyi Waislamu, tunaona leo viongozi katika biladi yetu wanavotii United Nations. Ndugu zetu wanauliwa leo zaidi ya miaka 2, wanachinjwa usiku na mchana ndani ya Gaza na ndani ya Lebanon. Tunaambiwa UN resolution, wakwende kwa UN veto, sijui UN nini, Security Council. Kitabu na sunna haitoshi. Salahuddin alikwenda kwa UN resolution kuchukua kuikomboa Al-Quds, alifuata amri, atiu Allah wa atiu rasula. Hivyo ndio shakhsia yetu enyi Waislamu. Taa msipeleke mahala sipo, mtapoteza iman, kwa sababu ndo lengo ya ahlul kitab. Enyi Waislamu, msikuchukulie jambo la taa ni jambo la kawaida. Sisi hatuna taa katika masala ya nationalism. Mwenyezi Mungu alipotaja huu umma aliutaja kwa sifa kwamba ni umma moja, hakuitaja kwamba ni kila moja ana ardhi yake, watan. Hakuna kitu kama hiyo katika Uislamu. Waislamu ardhi yao ni moja, Waislamu hisia yao ni moja, Waislamu kibla yao ni moja, Waislamu adui wao ni mmoja. Hakuna adui wa Somaliland, hakuna huyu ni adui wa Yaman, hakuna huyu ni hakuna tofauti. Maumivu ya ndugu zetu ndani ya China, the Uyghurs, Waislamu wa Uyghurs ndani ya China wanavyoteswa ni sehemu ya mwili yetu. Waislamu wanavyoteswa ndani ya India leo, wakifanywa mob justice barabarani, wakiuliwa hivi hivi kiholela kama kunguni ama mende na mabaniani, ni sehemu yetu. Ndani ya India hawateswi na mabaniani kwa sababu wao ni Wahindi, kwa sababu wamebeba uraia wa India, ni kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Afghanistan haikuvamiwa na Amerika zamani hiyo kwa sababu tu ya Afghanistan, kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Viongozi katika biladi zetu ni viongozi ambao wanatuweka mbali na Uislamu. Angalia Iran, miaka 47 wanatawala, eti wanadai wao wanapenda Ahlul Bait, wanafata manhaji ya Ahlul Bait. Miaka 47 umma ndani ya Iran wanapenda umagharibi kuliko Ahlul Bait. Kama si unafiki, nyinyi mnaidanganya, mnasema mnapenda Ahlul Bait. Ahlul Bait gani ambaye mnapenda hivyo? Umma leo hawataki, wanafanya maandamano muondoke katika utawala, wanataka fikra ilmani ndani ya Iran, kuonesha wazi kwamba malezi yao ilikuwa ni mbali na Uislamu, wanatabikisha kinyume na Uislamu mpaka watu wamechukizwa, licha kwamba wao wanaona wanatabikishiwa Uislamu, wakadhania ni Uislamu unaotabikishwa pale. Iko wapi hubi yao wanaidai wao mapenzi ya Ahlul Bait? Al Saud wanasema wao wanahifadhi tauhid. Iko wapi tauhidi? Tauhidi yao ni kupiga bomu Yaman, kuua Waislamu ndani ya Yaman, hiyo ndio tauhidi? Tauhidi yao kusapoti Myahudi kupiga Gaza, hiyo ndio tauhidi? Iko wapi toa yao mahaini hawa katika biladi zetu? Enyi Waislamu, jambo la taa ni jambo la imani, sio jambo la kuuzwa rahisi. Mwenyezi Mungu ashakataza sisi kufanya taa katika ahlul kitab, hakuna taa kwao, bali aya chungu nzima kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu akituambia fala tuti'ul kafirin, Msiwatii makafiri, hakuna taa kwao. Fala tutii almukadhibin, watu ambayo kazi yao ni kukanusha, wanakataa haki kama walivyo katika biladi zetu. Erdogan wa Turki, Tel Aviv ilivyowaka moto katika msitu wa Tel Aviv, alituma mandege za kuzima moto Tel Aviv kumsaidia Myahudi aliyeshindwa. Ule Myahudi alivyodhaifu, hata kuzima moto ya msitu ilimshinda. Erdogan anajiitwa Mujaddid Umma, anajiita hivyo, anatuma ndege kuzima ile moto kumsaidia Myahudi asiumie. Myahudi anamimina miaka 2 moto ndani ya Gaza, hatuoni hata peremende kutumwa toka kwa Erdogan. Hii ni kutuhutubia tu, red line, red line, red line. Red line ipi? Mtume alayhi salatu wassalam yanyosha kidole kwenye Alkaaba, anaambia Alkaaba, wewe na utukufu ulionao na daraja uliopewa na Mola wako, lakini haifikii hata tone ya mu'min kwa utukufu. Tone ya damu ya mu'min ni tukufu kuliko Alkaaba. Leo viongozi katika Haramain ni kuipamba ile Alkaaba na vitambara na dhahabu, na ilhali umma damu yao inamwagwa. Tunadanganywa na kitambara ya Alkaaba. Kiswa. Enyi Waislamu, taa yako iko wapi? Iko kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake? Iko kwa kufata maamrisho na makatazo? Ama iko katika hawa na ahlul kitab? Demokrasia ni mfumo ya wengi, the rule of the majority. Katika constitutional science ya democracy kuna concept ya majority na concept ya minority, ya wengi na wachache. Jukumu ya wengi katika demokrasia ni kutawala, na jukumu la wachache ni kufanya kazi, wao ndio wakuwe wengi watawale. Hiyo ndio constitutional science ya kidemokrasia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hakuna taa kwa wengi, wa in tuti akthara min man fil ardi yudhilluka an sabili la, na lao mtatii watu ambao ndio majority katika ardhi, basi watawatoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Sisi hatuna taa kwa majority, wala hatufati majority. Sisi tunafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na makatazo. Ima majority itakubali ama itakataa. Hiyo ndio shakhsia ya Muislamu. Hatuna shakhsia nyingine, hatuna kitambulisho chengine sisi. Hatufati wengi sisi katika maisha yetu, wala hatufati wachache katika maisha yetu. Sisi tunafuata maamrisho na makatazo, kwa maana taa yetu ni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hakuna taa kwengine, na hivyo ndio ilivyo sifa ya Waislamu. Na pindi maswahaba walitambua hili na wakajifunga nalo, Mwenyezi Mungu aliwafungulia baraka ya ardhi na mbingu. Tunaona katika khilafa ya Saidina Umar, baada ya miaka 2 ya khilafa ya Abu Bakar, utawala wa Uislamu umepanuka katika magharibi na mashariki ya ardhi. Imevunja dola mbili kuu ya zamani yake, Wafursi na Warumi, wote wako chini ya miguu ya Waislamu. Tukaona wale waliojifunga na bishara ya Mtume alayhi salatu wassalam, kama Ayub al-Ansari aliyekufa katika mlango ya Konstantinia na Muhammad al-Fath aliyeikomboa baadaye. Watu walijifunga na bishara ya Mtume, walikinai, wakakubali imani kwa haki yake na wakaifanyia kazi ile imani. Salahuddin al-Ayyubi hakuwa na time hapa hata ya kutabasamu wakati Al-Quds kwa katika mkono wa masalabiyuna. Leo viongozi hawa makhain katika biladi zetu wanawakaribisha Mayahudi kama yani wageni waheshimiwa.
Ni khiana kiasi gani kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake leo? Mashuyukh mukhlisina ndani ya Somaliland wametiwa ndani ya jela kwa kusema haki. Na ukitambulika ardhi yako kama ni dola watani, kama ni serikali ya Somaliland, ndio utapata nini kwa Mola wako? Utapata nini? Ama leo mahadhari ndani ya Yaman wanataka kujitenga, wanataka dola yao ya Hadhramut, wanataka kujitenga na ndugu zao ndani ya Yaman. Kwani Hadhramut na nini Hadhramut? Enyi Waislamu, sisi ni umma moja, mila yetu ni moja, kibla yetu ni moja, na toa yetu ni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake peke yake. Na yale ambayo atakayejifunga na Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio toa yetu inapelekwa. Abu Bakar radhiallahu anhu, baada ya hutuba yake kuwa khalifa, baada ya kutawazwa kuwa khalifa, akasema nikikosa mtanifanya nini? Mwanamke wa Kiislamu, angalia mwanamke wa Kiislamu anaambia tutakunyoosha kwa sefu. Mwanamke leo, wanaume sisi twanyamaza, maasi yanavyoendelea, hao viongozi wanaitii makufar ahlul kitab. Enyi Waislamu, rise above the occasion, muinue nafsi zenu, murudishe toa kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hapa ndo garantia ya janna. Hakuna janna kwa kutii ardhi, hakuna janna kwa kutii uzalendo, wala hakuna janna kwa uasabia. Mtume alayhi salatu wasalam akiisifu asabia akasema muntina, ni uvundo unaonuka. Enyi Waislamu, sisi ni umma moja, kitambulisho chetu ni kimoja, licha ya tofauti ya rangi zetu, licha ya tofauti ya lugha zetu, licha ya tofauti ya maeneo tunakotoka, lakini sisi ni umma moja na toa yetu ni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, hakuna kwingine. Nasaha yangu kwenu, kila mmoja wetu hapa ahesabu nafsi yake, toa yake ameweka wapi. Leo tumekuwa madhaifu wa imani ya tawakkul kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka leo tunataka kutegemea watu waja bali kumtegemea Mwenyezi Mungu. Hivi ukipatikana na mshida we na misuko misuko, unamrudishia nani kwanza kuomba msaada wako? Nani ambaye unamrudishia kumwomba msaada wake akusaidie kwa jambo lako? Iko wapi uzoefu wetu sisi kwa kumrudia Mwenyezi Mungu pekee ndio awe anatutatulia mambo yetu? Tukumekuwa wazoefu, kiingiliwa na mushkila tu fulani fulani fulani, simu huyu yule. Nani alimkimbilia Mola wake? Kwa ndio kwamba yeye ndio wa kwanza wa kukimbilia kwa matatizo yetu. Tuacheni kuwa wadhaifu, tuweni Waislamu kawi, Waislamu wenye nguvu kwa shakhsia yetu, tusiwe Waislamu madhaifu katika shakhsia. Sisi tunaamini kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mjumbe aliyekuwa shujaa mbele ya makufari, mjumbe ambaye Mwenyezi Mungu alitia hofu katika vifua makufari pindi wanamsikia iwaja katika vita vya Tabuku, walikimbia kabla hata yeye kufika. Huyu ndiye mjumbe ambao sisi tunamwamini. Ni aibu kwa udhaifu kama huu tunakuwa nao sisi. Ni kipi ambao sisi tutafute katika dunia Mwenyezi Mungu ambao janna hakuna? Kuna mapungufu gani katika Mwenyezi Mungu kutulipa na kheri, hata tuna maasi na kutoa taa kwake yeye, tunapeleka kwa makufar ahlu kitab. Enyi Waislamu, kila mmoja aisabu nafsi yake. Tuko katika mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi ambao Mwenyezi Mungu ametuonya na kudhulumu nafsi zetu. Turudie kwa Mola wetu kwa haki ya kurudia kwa taa iliyokamilika, bila ya kuhofia lawama ya mwenye kulaumu wala kuhofia vitimbi ya makufari dhidi ya umma. Tunene haki na tubakie na haki, kwani haki pekee ndio itakayotufikisha sisi kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala sio kwenda kinyume naye. Wa haya, subhanakallahumma